Ndugu yangu Msoko.
Ha bwana Mr. Kasongo yeye. Haya, lete habari bwana.
Ndugu yangu, nilikuwa nakutafuta pembe zote za dunia.
Hii lazima unitafute maana nimekuwa adimu kipindi hiki bwana.
Sasa hivi hizi habari ninazozisikia sikia za kweli au?
Habari gani hizo?
Nasikia ndugu yangu mji wako ule pale unaosukuma wenyewe nyumba yako nasikia unauza.
Hapo hapo bwana Kasongo. Ule mji wangu nimeamua kuuza. Juzi uliponikuta pale na mama watoto tumekaa, tumejadiliana, tumeshamaliza, tunauza.
Sasa mimi ninachokulaumu wewe ndugu yangu, mbona mimi ndugu yako unishirikishi?
Unajua bwana Kasongo, sio kila kitu wewe ni kuweke mstari wa mbele au mimi kila kitu ninachokifanya wewe ni kushirikishe. Mimi nimeamua kusukuma cha kwangu.
Yaani unajua tatizo nini?
Hey.
Ungenishirikisha ili na mimi nikusaidie kutafuta wateja, si unajua?
Unisaidie kutafuta wateja kivipi bwana?
Yaani ile si riziki na mimi kidogo nitapata angalau pale, si unajua? Lakini kingine kushauriana muhimu kabla wewe kufikia wazo la kutaka kuuza. Ungenishirikisha kwanza ili tushauriane kwa sababu bwana Msoko ndugu yangu, wewe una mtoto unajua wewe. Sio tena wewe una watoto wangapi wewe?
Mimi nina watoto wawili pale nyumbani nina kamoja.
Sasa hao wawili sawa, lakini mimi wasiwasi wangu yule mtoto mwingine yule mtoto mwingine.
Yule niliokuwa naye pale nyumbani.
Yule alikuwa anaumwa juzi juzi hapa.
Hey!
Na ile hali yake ya kuumwa umwa yule. Ukiuza ile nyumba, mtaenda kuishi wapi na mtoto kama vile?
Hivi Kasongo, familia yangu na wewe vinaingiliana vipi hapo kaka?
Sasa sisi tushakuwa kama ndugu, waende kushauriana lazima.
Hakuna udugu wa namna hiyo bwana. Mimi nimeamua kuuza mali yangu. Mali yangu mimi nauza, nyumba yangu naiuza.
Kwa hiyo umezamilia kabisa yani.
Hivyo vitu viko pleni. Nimeamua kusukuma changu, nimeamua kuuza changu, nyumba yangu mimi naiuza.
Sawa. Sasa yule mtoto sasa unaenda kukaa naye wapi yule?
Yule mtoto tutajua huko huko kwa sababu nimeamua kuhamia Kivule.
Kwa hiyo ndugu yangu umezamilia kabisa.
Bwana Kasongo, nauza cha kwangu mimi. Halafu vitu vingine bwana, uwe makini kwenye kuvifuatilia bwana. Kwa nini unifuatilie sana? Kila ukikutana mtoto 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 nini?
Hamna kitu. Wewe ndugu yangu bwana, kushauriana muhimu kwa sababu ukiuza nyumba, haya mtoto yule unaenda kuishi naye wapi?
Sasa mimi nimeshaamua nyumba nauza, nauza mali yangu bwana Kasongo. Nauza mali yangu, nauza changu baba.
Sawa, mtu chake, lakini mimi tatizo sasa nakuhurumia ndugu yangu na yule mtoto anaumwa. Wewe unauza nyumba. Yaani mimi huruma yangu ipo kwa yule mtoto sasa.
Sasa kuhurumiana hapo kuna kuja vipi bwana Kasongo na mimi nauza changu? Hey, nimeamua kuuza.
Haya bwana ndugu yangu, haina shida. Haya bwana. Huyu jamaa huyu kazamilia kabisa kuuza nyumba. Sasa angejua anaponikwaza mimi, sababu ananitenganisha na mtoto wangu yule mtoto mdogo mdogo yule anayeumwa yule mtoto wangu mimi, sema huyu hajui. Sasa yeye anataka kuhama, sio auze nyumba ahame, ananitenganisha mimi na mtoto wangu. Yaani ananikera kweli yani, hajui tu. Kwa mtoto wangu anaenda kukaa naye huko mbali kabisa, nitakuwa simuoni mimi mtoto wangu. Au sijui nikaloge. Ngoja.
Shemeji bwana, karibu.
Asante shemeji yangu.
Ila samahani, kitu nitakachokuuliza usikasirike.
Hakuna shida shemeji, kama hivyo vitu utakavyoviongea au utakavyotaka kuviongea, unataka kunipanda maungoni au unataka kunipanda kichwani, hapo nitaona unataka uniletee fezea shemeji. Na kusikiliza shemeji yangu.
Jana nimekutana na mdogo wangu, kuna vitu kanaambia haviko sawa.
Haya, vitu gani tena hivyo?
Nasikia wanataka kuuza nyumba.
Ah, shemeji, ile mimi ni penati yangu na nimeamua kuuza, lazima niuze.
Sio vizuri, una watoto angalia.
Hakuna cha watoto bwana. Eti jamani, mtu akiamua kuuza chake kuna tatizo? Hakuna, nasikia hakuna tatizo.
Kwani shemeji, kilichokusibu hasa mpaka uuze ile nyumba nini hasa?
Shemeji, unanichokonoa sasa. Hakuna kilichonisibu, nimeamua kuuza mali yangu.
Sawa, ila samahani.
Hey, hakuna cha samahani shemeji. Hapo kwa kweli unataka kunipanda kichwani, unataka kuniingia maungoni. Mimi nauza.
We bwana, Mimi nimeshachoka ahadi zako za uongo kila siku, sawa?
Sasa hiyo ahadi yako tuliyoiweka au tuliyoyapanga yameshatimia. Pale nyumbani mimi nimeshaita madalali, sasa hivi wako kazini. Ile nyumba muda wowote, saa yoyote kuanzia sasa nauza.
Kwani hizo story umeanza kuniambia leo? Eh? Ndio maana kwanza unaniambia leo hiyo nyumba yako utaiuza. Au inagunu mpaka leo haiuziki?
Unajua mimi moyo wangu unautoa kwenye sehemu uliko unaupeleka sehemu usiokuwepo. Hivi kwa nini unanifanyia masiara mamangu?
Nachokitaka mimi ni ahadi yangu ulioniahidi. Nataka kiwanja.
Sasa
Nakupa mwezi huo mmoja. Kama huwezi kununua hicho kiwanja, mimi leo tumeishia hapa, sawa?
hakuna cha kunipa mwezi mmoja bwana. Kesho saa 4 mimi nakuja kwako. Ile nyumba itakuwa imeshauzwa, hili tu tukanunue kiwanja. Unajua pesa sasa hivi sio pesa ya kukaa nayo ndani. Yasije yakatokea madhira yasiyohitajika bure bwana. Kiwanja ile nyumba kesho itauzwa na mimi mida saa 4 nakuja. Mbali na madalali, mimi nimeshaweka confidence zangu tayari.
Sasa jidai mjuaji. Mimi nimekupa mwezi mmoja unaniambia kesho. Sasa kesho nikija unaniletea stori zingine, nitakachokifanya utahadisia.
Basi kuwa na amani, amani. Sasa Amanda, mimi nataka mara moja twende tukatulie nyumbani kwako pale ili masuala yaende sawa sawa bwana. Hebu acha kununa bwana.
Sawa. Haya, sawa.
Unajua mimi leo niko hivi lakini kesho nakuwa tajiri. Hey, mizigo itakuwa imepaki sehemu yake. Twende bwana.
Kasongo, nimekuita hapa kwa jambo hilo moja. Saizi kwa nini utoe huduma za mtoto na unajua mtoto anahitaji elimu?
Sasa mama Nyandunde, hilo mimi nalielewa. Najua kabisa mimi na wewe tuna mtoto. Unaona bwana? Unajua juzi kama bado uliponipigia simu, juzi bwana. Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu. Ndio maana nikamwambiaje, subiri kwanza, nikimaliza nitakupigia afu tutazungumza. Na sio kama mimi huduma za mtoto sitoi. Sasa hivi tu kidogo mambo hajakaa vizuri mama Nyandunde. Vumilia kidogo, mambo yatakaa vizuri hivi karibuni tu hapa. Kuna ndugu yangu amenigia kazi yake, anauza nyumba yake. Na mimi ndio nimepewa kazi ya udalali mimi unavyoniona hivi. Unaona? Milioni 5 nzima na yaani milioni 5 nzima ya kwangu. Nakuletea milioni 5 yote wewe. Utafurahi nakwambia, vumilia tu.
Sasa sikiza nikwambie. Yule mtoto ni siri yangu mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, endapo utaenda kinyume na hayo uliyoyaongea, sitakaa kimya tena. Yesu, umenielewa vizuri?
Sasa kutoka kimya vipi ndio tupigane au? Sijakuelewa, yaani kutoka kimya unamaanisha nini hapo?
Kila mtu atajua kwamba una mtoto na mimi. Nimeshamaliza.
Wewe mwanamke wewe. Yaani unataka kutangaza?
Yaani kila mtu atajua. Unachoshtuka nini? Nimeshakwambia kila mtu atajua.
Ah, Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Mitaani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezunguka.
Shikamoo mama, mbona mbio mbio?
Marahaba mwanangu.
Mama, mimi nimechoka, nimetoka tusheni na njaa hata hatujala.
Wewe usinichanganye. Babako katoka kunichanganya, naona nichanganya. Chakula kipo nyumbani.
Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo.
Kumbe umehamia huku.
Ndugu yangu, nimetoka kule nimekuja huku. Kule mambo mengi bwana. Yaani kule mambo mengi.
Midomo midomo nini, umechoka kabisa kule.
Yaani nimechoka. Si unaelewa tena mimi na haya mambo sio vitu vyangu.
Sasa mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida na mzee Kasongo.
Mzee Kasongo na kama wiki mbili sijaonana naye mzee Kasongo. Ila endapo nitamuona nitakufahamisha. Sababu ni jirani tu hapa, hata sio mbali. Kwa endapo nitamuona mzee Kasongo nitakufahamisha.
Maana mimi nilikuwa namtafuta, maana yake kulikuwa kuna nyumba pale hivi inauzwa pale ya mzee Abdalla.
Kumbe mzee Kasongo ni dalali.
Ulikuwa hujui?
Ah, sijajua bwana kama mzee Kasongo dalali.
Ah, yule dalali sasa hivi. Mimi ndo nikaja nikaanza kumtafuta hapa, nimemtafuta sana. Nimemtafuta sana.
Basi usijali rafiki yangu. Usijali sawa. Mimi nitakapomuona nitakujulisha.
Wewe ukiona naye mfikishie basi hizo taarifa. Mwambie namtafuta sana.
Usijali ndugu yangu.
Sana namtafuta.
Usijali, nitamwambia.
Ah, sawa. Mimi ngoja niende kwanza, jua kali hili linawaka kweli kweli.
Na kweli maana hapa kweli hakunyeshi mvua, mwendo wa jua tu.
Umeona? Ni hatari.
Habari shoga yangu.
Salama, mambo?
Poa. Shoga yangu. Wewe acha tu.
Vipi tena?
Yaani nahisi ndoa yangu, yaani sijui kama nikwambia. Yaani nahisi ndoa yangu iko matatani. Na nahisi mume wangu ananichiti huko nje. Tangu niingie kwenye ndoa, sijawahi kushika ujauzito.
Pole.
Ila nimesikia habari za mzee Kasongo huwa anatibu watu wenye matatizo kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniunganishe na huyo mzee Kasongo kwa sababu ni jirani yako.
Du. Yaani mzee Kasongo nina wiki ya pili sasa sijaonana naye. Na juzi tu ametoka kijana hapa kuniulizia kuhusu huyo huyo mzee Kasongo. Ila tu usijali. Mimi nitakapomwona mzee Kasongo basi nitakujulisha. Wala usina wasiwasi shoga yangu.
Basi sawa shoga. Naomba basi unisaidie maana nahisi ndoa yangu inaingia shimoni.
Hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu.